Asante kama tayari umeshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe, ila kama bado subscribe sasa ili taarifa zote hizi ziwe zina kufikia kwa wakati popote pale ambapo utakwepo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea. Abdallah Shaibu maarufu kama Ninja ambavyo tunamfahamu, moja kati ya mabeki kutoka ndani ya klabu ya Yanga, amethibitisha kuondoka ndani ya klabu hiyo na ameitaja klabu ambayo ataenda kuichezea, anasema ni zaidi ya TP Mazembe. Kivipi? Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu hizi kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin. Sasa kubwa zaidi sasa hivi ni kuhusiana na tetesi za usajili, nani kaondoka na nani ambaye ameingia. Moja kati ya klabu ambayo imefanya usajili kwa kuingiza wachezaji wengi ambao ni wapya ni pamoja na klabu ya Yanga Sports ambayo pia imewaacha wachezaji wengi ambao wamemaliza mikataba yao, na kitu hiki kimetokea ama kinatokea ni kwa sababu wachezaji wengi wanapata mikataba au wanapewa mikataba wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inapokuja kuisha basi inamalizika kwa wakati mmoja. Hii iko tofauti kabisa na nchi za wenzetu ama kwenye ligi za wenzetu, kwa sababu mchezaji anaweza akapewa miaka 3 ama mkataba wa miaka 3 mpaka miaka 5, lakini kwa hapa kandarasi nyingi zimekuwa zikiishia miaka 2 na wengi wamekuwa wakimaliza mkataba kwa wakati mmoja. Kwa nafikiri ni jambo la kuweza kurekebisha. Abdallah Shaibu Ninja ni moja kati ya mabeki ambao wanatajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu ya mkataba wake ambao tayari umeshakwisha kumalizika ndani ya timu hiyo. Na Shaibu anasema kwamba bado hajasaini mkataba mpya na ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka. Abdallah Shaibu, vipi kuhusiana na swala la mkataba wako wewe na klabu ya Yanga?
Mimi Yanga bado kweli sijafanya nao mazungumzo tangu baada ya kumaliza mkataba, so mimi tunaweza nikasema wachezaji wote tuliomaliza mkataba, naamini wao wenyewe wana mipango yao. Kama akiwa wananihitaji mimi basi nitaendelea kuwa nao tukikubaliana, ila pia tukishindana basi nitaangalia sehemu nyingine. Wewe umeenda kuhitaja Mazembe, ila mimi naambia ni Mazembe ni ndogo kwa hiyo timu ninayoenda. Hiyo ndio hivyo, wao wenyewe wasubiri tu, baada ya muda mchache naamini hata mwezi huo umalizi. Nitatangaza ninapoenda.
Huyo ni Abdallah Shaibu Ninja, mbeki mkali sana kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Hivi karibuni ama wakati wote atatuambia na atasema ni wapi ambapo ataelekea, lakini ameweka wazi kama ambavyo umeweza kumsikia kuhusiana na taarifa ama kuhusiana na ishu ambayo inamhusu yeye kuondoka ndani ya klabu ya Yanga na ameweza kuthibitisha. Je, una maoni gani ama una komenti ipi kuhusiana na taarifa hii ama kuhusiana na Abdallah Shaibu Ninja kuondoka ndani ya klabu ya Yanga? Ni yes ama ni big no? Tuandikie ama uniandikie na mimi nitapitia maoni yako na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Usajili bado unaendelea na timu zinaendelea kufanya usajili kwa ajili ya kuweza kujiandaa na maandalizi ya msimu mpya 2019 2020. Na Yanga tayari wameshatangaza kwamba Julai 7 wataondoka ama wataenda kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Baki na mimi na ujiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati. Tukutane tena wakati mwingine.